Yaani hapo unavyoniona ni bado naendelea kumtafuta mtoto wangu. Nimetoka kumtafuta mwanangu mpaka sasa bado naendelea kumtafuta.
Sasa naomba nisikilize kwa makini. Nisikilize mama, nisikilize. Nikisema huu mguu ni wa kwako nitakuwa nakuongopea kwa sababu mguu upo kwangu. Lakini shortcut ni kwamba mimi leo ninavyokuambia, leo hii macho kwa macho, eyes contact, jicho kwa jicho, nimemwona mtoto wako kwa Nyanza.
Unasemaje? Hivi huyu Nyanza ananitafuta kitu gani mimi? Nyanza nilishamwambia nirudishie mtoto wangu, kanikatalia katu katu. Kumbe mtoto wangu mpaka leo bado yuko naye. Anaendelea kumng'ang'ania kazi gani? Ananitafuta nini mimi? Anatafuta roho yangu. Anataka roho yangu au?
Nyanza mbaya. Unaambiwa mama, siku zote unaambiwa hakuna watu wabaya duniani kama binadamu. Ni heri ukaishi na mnyama, lakini binadamu anang'ata, anapuliza, anang'ata, anapuliza. Sasa baada ya kutoka kwa Nyanza nikasema hata raha ya uji, raha ya supu ukiwa ya moto. Tukaja mpaka nyumbani kwako. Lakini kwa bahati mbaya wakati tunakaribia mlango wako nikamwona kama mtoto hivi katika nyumbani kwako anaenda, afu baadaye kapotea. Sasa nikauliza, huu Nyanza ameshamloga mtoto wako, ameshamfanya msukule. Unajua Nyanza mbaya sana mama.
Nyanza kuna anachonitafuta. Nyanza kuna anachonitafuta.
Mimi na wasiwasi Nyanza ameshamloga mtoto wako. Nyanza akamtoa mtoto wako msukule.
Ndio maana nakwambia Nyanza ananitafuta. Sasa kesho nyumbani kwangu kutakuwa kuna maombi. Baada ya maombi, nikimaliza tu maombi, nitakachomfanya Nyanza atajuta na kwa nini hata alimchukua mtoto wangu. Maana nimempa muda amrudishe mtoto wangu, lakini yote kayakataa. Sasa nitakachokifanya mimi, yani nitakachokifanya mimi atakuja kuhadisia dunia nzima. Sitakuwa tena na msalia mwema.
Yule mchawi, yule mshirikina, na hakuna mtu mbaya duniani kama Nyanza. Yaani Nyanza ni kombola. Hapo umepiga kwenye mshono. Unajua kitendo alichokifanya nani Nyanza, hakuna mtu ambaye kakifurahia. Sio duniani tu, mpaka ahera hakuna aliyefurahia. Unajua yule mtoto, kwa nini Nyanza anamwiba Magufuli? Kwa nini Nyanza anamwiba Kikwete? Kwa nini Nyanza anamwiba Kassim Majaliwa? Anamwiba Diamond Platnumz, anamwiba Cristiano Ronaldo, Samatta? Why? Ule mtoto kwanza jinsi alivyokuwa mtoto mstaarabu, mtoto ana akili ule, ana mindset. Angesoma ule angekuja kuwa rais. Anamwiba ili iweje? Mama, sasa hapo kwenye maombi na mimi nakuunga. Yaani mimi na wewe tutakuwa bega kwa bega. Kesho tuko pamoja kwenye maombi. Nitakuja. Mpango unavyopanga kwenye nafasi yangu tena kuja mtu B. Tunakuja tuko watu wawili, two double. Hey, fingers. Tuko wawili, mimi na mwanangu. Kwa sababu tunajua kwenye maombi afe Mang'ati afe Masai, Nyanza lazima tumgeuze kiti moto.
Yaani mtakuwa mfanya jambo la maana sana. Yaani kama kesho mtakuja, mtakuwa mmenisaidia sana. Nimekwambia hivi, hata mkijamia kwangu mimi haina shida.
Unanikosha, unapiga kwenye mshono. Pop, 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 pa. Sasa sikiliza, hilo limeisha. Tukutane kesho mahakamani. Eti mahakamani mimi najivuruka kweli kesho. Tukutane kesho kwenye nani? Kwenye maombi. Sawa, nimekuelewa.
Sawa?
Sasa.
Bwana, kwa zangu unaongea sana mimi.
Sawa. Lakini usijali, mambo yatakwisha. Unajua haya mambo ya kawaida. Huyu Nyanza mwizi, Nyanza mshirikina, lakini kwa ule mchungaji, we, tula. Unaambiwa yaliyomo yamo. Na katika vipengele ambavyo Mungu anaupiga mwingi, basi kwenye matatizo Mungu anaupiga mwingi. Tena anaupiga kweli kweli. Nisikize vizuri ndugu yangu. Mimi ndo naitwa Chocho Lunya, mtoto wa Haruna. Wakati tunaachana na wewe, napita mtaa wa pili hapa, nimekutana na mama yake James.
Ui, nani Mama James? Imekuwaje?
Kwa nini nilipofika pale mama James kaniambia katika kipengele ambacho anaupiga mwingi na yeye kwenye kipengele hiki mama anapiga mwingi, anapiga mwingi, anapiga mwingi, anapiga mwingi. Kaniambia kesho nyumbani kwake kuna maombi. Yaani kuna mchungaji anaenda kufanya maombi nyumbani kwake. Kuna ninavyokuambia hapa kesho kwa mama James kuna mchungaji pale anamwaga upako.
Yaani hapo nyumbani kwa Mama James.
Hii, sasa mimi naongea nini sasa?
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa taarifa.
Unaona?
Kumbe hili jambo ni kubwa kiasi hichi. Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa taarifa.
Kwa hiyo sasa kitu ninachokitaka mimi, nataka kesho mimi na wewe twende kwa Mama James na sisi tukashiriki huo upako ambao mchungaji atakuwa anaupiga mwingi siku hiyo, na sisi tuupate kesho.
Mimi nashukuru kwa taarifa. Mimi kesho tutakuwepo pamoja.
Uhakika.
Tutakuwepo pamoja.
Sasa utanifanya. Mimi nakutegemea sana.
Haina shida.
Usiniangushe ndugu yangu.
Usijali.
Twende kwa upiga mwingi.
Nashukuru sana kwa taarifa bwana.
Umbea nayo kazi.
Nashukuru sana kwa taarifa.
Sasa twende.
Sasa wewe unaelekea huko, unaelekea huko. Sawa. Wewe unaelekea wapi huko? Yaani ushaanza kupagawa sasa hivi, si ndio? Huyu jamaa bwana anajitupa.
Nimekuja hapa kwa ajili ya maombi, na tunafanya maombi kwa ajili ya mtoto wa Mama James aliyepotea, ambaye mtoto mwenyewe anaitwa James. Hatujui mtoto kapotea kwa njia gani, kama njia za kishirikina, kama ni mpango wa Mungu, lakini naamini kama ni njia za kishirikina, mtoto atarudi katika jina la Yesu. Mtoto atarudi kwa namna yoyote ile, kama ni njia ya kishirikina, na kama ni njia ya hila, napo atarudi mtoto. Naomba tusimame tuombe. Mimi ningeomba kwanza tuombe.
Wewe mfuata nini hapa? Wewe Nyanza hapa mfuata nini?
Wewe nani amekwambia uje huko?
Toka hapa bwana. Unahusika nini hapa? Toka!
Sasa ngoja kwanza, sikiliza kwanza.
Toka hapa.
Yaani leo ndo nashuhudia mara ya kwanza mtuhumiwa anafika kituo cha polisi. Umefuata nini hapa? Wewe si mwizi wewe. Wewe si mshiriki. Wewe si mwiba mtoto wewe. Umefuata nini hapa? Pana kuhusu. Sasa hey.
Naomba unisikilize basi Mama James. Mimi nimekuja hapa ili kujisalimisha kwako. Wewe ulinipa muda mimi, sawa bwana, ili mtoto wako apatikane. Sasa muda umekwisha na mtoto hajapatikana. Mimi nimekuja ili mradi tuzungumze, tuangalie tunafanyeje.
Sina shida kuzungumza na wewe. Toka hapa Nyanza.
Sasa umefuata nini hapa? Wewe si ndo mchawi wewe? Wewe si ndo mwizi wa mtoto? Umefuata nini hapa?
Mama James, hebu naomba unisikilize basi.
Sitaki kusikiliza Nyanza, sitaki kusikiliza Nyanza.
Bwana.
Sawa hivi? Sitaki kusikiliza Nyanza. Toka nyumbani kwangu, toka.
Ondoka.
Jamani, subirieni. Nyanza, si Nyanza, kijana njoo.
Mwache mchungaji akanywe ndefu hizo. Angalia alivyo.
Jamani, kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Ngoja arudi tufanye maombi pamoja naye.
Aje afuate nini mchungaji, mwache aende zake huko.
Hapana. Naomba tuombe bwana.
Sasa mchungaji, huyu ana mapepo.
Tusimame kwa ajili ya
Huyu ni shetani. Huyu ndo kamiba mtoto, kafuata nini hapa?
Mungu hakuja kwa walio wema, alikuja kwa walio waovu. Kama ana mapepo na yeye atabidi tuombe kwa pamoja ili kama mapepo yamtoke. Karibu kijana, tuungane pamoja.
Mchungaji unamkubalia hiyo kazi gani si aende tu?
Simameni. Hapana, hapana. Naye ni binadamu wa kawaida kama sisi. Huenda kwenye maombi Bwana anaweza akasema naye amemwona mtoto. Tazama wanawako, tuko mahali hapa, tunamwita huyo mtoto kama amepotea kwa mazingira ya kutatanisha, ninavunja mipango yote ya kuzimu katika jina la Yesu, tukapata kushindwa. Na alika mkono wako Mungu ukaendelee kutenda, Mungu ukafanye katika jina la Yesu. Kama amepotea kimapepo, katika jina la Yesu ninavunja nguvu zote za kuzimu, ninavunja mipango yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Ninamrejesha kwa namna yoyote ile, ninamkaribisha kwa namna yoyote ile. Lakini Bwana, tunahitaji uwepo wako Bwana ukaendelee kuonekana, neema yako Bwana ikaendelee kuzunguka Bwana, na huko aliko mtoto Bwana tunahitaji Bwana ukaendelee kumlinda, zaidi ya yote tukapate kumuona akiwa salama Bwana majeshi. Tunamhitaji mtoto akiwa yuko mzima. Jehova mwema, mlete mtakatifu mwema, neema yako Bwana ikaendelee kumlinda na kumzingira. Mkono wako Bwana usimwache huyu mtoto aliko.
Mwanangu James.
Oh, asante Jehova Mungu, asante Mungu.
Sasa
Jehova mwema, ninamleta huyu mtoto mikononi mwako Bwana. Madhari amepatikana Jehova mwema. Sifa na utukufu na kurejeshea wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Jehova mwema. Tazama Bwana wa majeshi, tunasema asante kwa kuwa umesikia vilio vyetu Jehova mwema. Asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umefanya kwa wakati wako Bwana. Asante kwa kuwa umetupa kibali Jehova mwema tena cha kufanya tumerudi mikononi mwako Jehova mwema na kukuita. Asante Jehova mwema kwa nafasi hii ambayo Mungu umefanya kwa wakati ambao Bwana hatukutarajia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.